E bwana, kitu hewani, kitu hewani wanakiita The Dragon Unleashed. E bwana, kitu ilitarajiwa kutoka 2019 lakini 18 mwezi wa 12 mwishoni mwishoni, wanaume tunaingiza kitani kama kawaida, tumewawahi kabla wao wenyewe hawajatoa. Yes. E bwana, kitu wanakiita Unleash ama The Dragon Unleashed. Bonge kitu hapa kutoka ndani ya idara ya Acheche, ambapo tupo ndani ya Kariakoo mitaa Likoma na Agrey pia Zanzibar kule baadaye media eneo la Kisonge na bila kusahau kule Mwanakwerekwe njia kuu ya Nyarugusu pale tuko na Ali Bonge, na kule ndani ya migombani ya Zanzibar tuko na Malik, na kule ndani ya pande wanazoziita Tumondo ya Msheli Shelini pale tuko na Ustaz kama kawaida, lakini jina lingine unaweza ukamuita Mega. Na bila kusahau kitu pia unaipata ndani ya pande za Jang'ombe pale Jang'ombe, lakini kwenye msikiti wa jeshi pale tuko na mtoto wa nguvu mwingine, yeye anaitwa Mr. T. Ikifika hapo ili upate vitu vya nguvu, kwa mfano kama hard disk, flash disk, yes, pamoja na MTCD, mouse, keyboard na vitu vingine vyote unavipata kama kawaida. Bwana, bonge kitu hapa The Dragon Unleashed inakuja kama hivi toka ndani ya idara ya Acheche Production, kama cows, kama dawa, kama kawaida tunakuja hivi. Na bila kusahau tuko na Nyamonge. Nyamonge anapatikana ndani ya Ukonga Banana kule ndani ya Kisiwani. Fika ili upate huduma za kibenki na pia CD zinapatikana kwa wingi sana. Nyang'ombe, Nyamonge. Majina ya watu bwana. Nyamonge, wakala wa mabenki yote. Bwana, hapa filamu yetu inaanza, tunapata jamaa akiwa anaendelea kuchora chora, tunapata kumwona mshikaji akiwa anachora chora, anaandika andika anachokijua yeye, lakini mwisho wa siku kasema no.
Some soldiers get to be heroes.
Anasema unajua siku zote anachukia ni kwa nini amekuwa kama alivyo, lakini kuna watu ambao wamemfanya awe hivi, ila anachukia sana kwa hivi.
Evil
Mara nyingi anasababisha mauaji, wanataka yeye aendelee kusababisha mauaji. Anatumika kwenda kuua. Akiwa anaendelea kuanza na kuwazua, mara akaambiwa engage, tayari afanye kazi aliyotumwa. Bwana, kitu nakiita The Dragon Unleashed, na hii ni kutoka ndani ya idara ya Acheche Production. Tunapatikana Kariakoo mitaa Likoma na Agrey. Sterling wetu anaitwa Chis. Ndani ya kitu bomba kabisa, na bila kumsahau John Schneider. Yuko ndani ya filamu hii hapa ya ukweli. Emily Sweet pamoja na Master John Ozuna. Baada ya kuambiwa engage, akaingia katika majukumu yake mara moja, na anaingia katika haya maeneo ya kiwanda na kutana na mbao nyingi. Basi baada ya kuingia hapa, anapaswa kufanya wajibu aliyetumwa mara moja, lakini anasema anachukizwa na kile ambacho anakifanya, hapendi, lakini atafanya nini? Ulinzi unaonekana uko imara kabisa katika maeneo hayo. Hawa jamaa hawana kuzembea, wako vizuri, wanalinda, lakini pindi jamaa anapokuja yeye anaendelea kusababisha tu. Ni kama mzimu iwapo kama akikutokea, ni kama shetani. Woo! Cheki anavyosababisha baba tare.
He bwana. Hatari. Woohoo. Bwana, sijajua ametumwa kazi kwa sababu gani, lakini kama alivyosema mwanzo, yeye anachukia sana kile anachokitenda. Nafikiri hapa ametumwa aje kusababisha mauaji, na anasababisha kama alivyotumwa. Anaendelea kusababisha na huko anaenda kusogea mbele zaidi. Yes. Yes, anazidi kusonga mbele ili afikie lengo alilotumwa. Ni katika kiwanda ambacho kinaonekana ni kiwanda cha kusafisha mbao, cha kuweka mbao sawa. Hebu tuendelee kuangalia mavitu haya hapa kutoka ndani ya idara ya Archie Production. Na mimi si mwingine naingiza vocal naitwa DJ Mack Jameson kutoka ndani ya idara ya Archie Production, kama cows, kama dawa, kama kawaida. Mwana, ndani ya kiwanda hiki kulikuwa kuna mtu ameshikiliwa. Sijua kama ndio mmiliki wa kiwanda ama vipi.
Please just let me go.
Tafadhali naomba uniache bwana.
Answer my questions.
Jibu maswali.
You can walk out that door.
Alafu unaondoka unaenda kumfuata binti yako.
Tell you.
Nimeshakwambia.
See?
Aha.
Problem.
Kwa hiyo wewe mzee unataka matatizo mwenyewe. Unashindwa kuniambia yote, alafu unasema umeshaniambia.
Telling me. Be forced to hand you over to my friend here, Dr. Schuler.
Kuna rafiki yangu yuko hapa anaitwa Dr. Shuma. Umemwona huyu? Kazi yake kubwa ni kufanya upasuaji. Anafanya operation nyingi sana.
One of the finest surgeons in the world.
Yaani yeye ni fine surgeon in the world.
He's an expert.
Yaani ni mpasuaji mzuri sana wa miili ya watu katika hii dunia.
Well, I gotta tell you, his
Sasa nataka nikueleze. Kiingia katika mwili wako, atakapoanza kukatakata nyama zako, utaongea mwenyewe. Sasa ni heri useme kabla huyu bwana hajaanza kufanya surgery yake. Kabla hajaanza kufanya upasuaji. Unataka afanye surgery? Ha?
I can't. Whatever he can do to me, they can do to me.
That's true. Nice neighborhood. Who's this?
Haya.
That's her.
Sasa huyu bwana si akashindwa kusema wanachotaka hawa jamaa.
Then
Sasa kama akashindwa kusema kile wanachokihitaji, wanamuonyesha binti yake kwamba huyu binti yake sasa anafatwa, anauawa.
It's unfortunate when others have to suffer for our sins.
All right, I'll tell you. Just please don't hurt her.
Tafadhali basi mimi nitawaambia, lakini msimuumize binti yangu.
Her.
Baada ya kuonyeshwa binti yake, wanamfahamu vizuri na watamfikia alipo na watamfanya kile wanachokitaka wao.
It was for a pharmaceutical.
Huyu bwana anasema yuko tayari kabisa kutoa kile anachokisema, Lakini kabla hajaongea chochote kuna mtu alikuja akammaliza. Yes, ni yule jamaa ambaye alikuwa ameingia ndani.
Kidding me? The fuck are you doing?
Akamuuliza, unafanya nini wewe mpuzi?
Same side.
Sisi sote tuko upande mmoja.
Fucking work, you just blew.
Hivi ulichokifanya unajua kwamba umefanya nini wewe?
The general knows you completed your instead of
General anazungumza hapa. Nafahamu kwamba mmepewa kazi jana usiku, lakini hii kazi mimi naamua kuja kufanya tofauti kidogo. Nataka huyo jamaa wawe kabla hajaweza kuharibu mambo, na ndio sababu ya kutuma kijana wangu aje kufanya kile ambacho nimemtuma.
me. I can only from him that we are trying very hard to keep secret.
Tunajaribu hili jambo kuweza kulificha kwa kiasi kikubwa sana, na huyo jamaa akiweza kuripuka anaweza akasema yote, na atakaporopoka basi anaweza akaja akatuharibia mpaka na sisi, na ndiyo sababu ya sisi kumnyamazisha.
That he would just like
Tumeamua kumnyamazisha mdomo kidogo ili asiharibu, maana anaweza akaharibu hali ya hewa hapo ikawa shida. Kwa hiyo hawa vijana walikuwa wametumwa na baadhi ya viongozi, na huyo hapa alikuwa ni miongoni mwa kiongozi ambaye amewatuma hawa vijana, lakini amewapa taarifa ya kwamba tumeamua kumsababishia huyo jamaa kifo kwa sababu hatutaki huyu jamaa aje kutuharibia mambo yetu.
action.
Kama akashindwa kusema basi haina haja, anaweza kuja kuropoka baadaye kaja karibu mambo, na vile mnavyofanya ni makosa. Kwa hiyo sisi tumeamua kumpoteza kabisa.
Go fetch, you fetch.
Da, jamaa alitukana. Jamaa alitukana kwa kile ambacho amefanyiwa. Anasema ni upuzi gani huu, ni umavi gani huu mnaoleta hapa? Shenzi zenu nyinyi.
They use you just like they use us.
Wewe kama umetumwa uje kutuharibu, wanakutumia kama sisi walivyotutumia. Watakugeuka kama sisi tulivyogeukwa.
I used to be like you.
Tin, shin, pumbavu kabisa wewe.
Was he?
Da, walikasirika kwa kile ambacho waliweza kufanyiwa, na wakati wapo katika harakati za kumaliza majukumu hayo, wanakuja kukatishwa katika hiyo kazi yenyewe. Da, huyu jamaa baada ya kusababisha kile alichoweza kusababisha, na hatimaye anarudi nyumbani. Lakini upande wa pili kuna binti mmoja anafikishwa katika nyumba ya babu yake na bibi yake ambao wameshapoteza maisha kwa muda mrefu sana.
I can't believe she's gone.
Anasema siamini kama amekufa.
Your grandmother was a very special lady.
Unajua bibi yako alikuwa ni very special lady. Alikuwa ni mwanamke maalum na alikuwa ni mwanamke wa ajabu sana. Sijawahi kuona mwanamke katika dunia mwenye moyo wa imani kama yeye.
Grew up here.
Well, it's quite a peach.
Kwa hiyo bwana, hii ni nyumba ya bibi yako, nimeitunza kipindi chote wakati amefariki, na wewe ukiwa kama mrithi wake tumekutunzia mpaka pale utakaporudi, kwa sababu ulikuwa unasema unahitaji kwenda kuona dunia, ukatembea katika miji yote na ukaishi katika miji yote vile ulivyokuwa unataka, lakini mwisho wa siku umeona maisha ya kwamba ya kuishi mjini hayafai, na umeamua kuja kuishi katika nyumba ya bibi yako.
If you it out, in a bit
Sisi tunakukaribisha
careful. This neighborhood could stand.
na imani kabisa hapa utatuliza akili yako. Ni sehemu nzuri yenye kuweza kumfanya mtu ajione yuko duniani, yani ajihisi furaha walau kidogo.
I mean, we could make a then
Kwa ni jambo zuri sana, hakuna shaka.
I'll have to go check that out.
Basi hamna shida, hata na mimi mwenyewe nafurahi sana.
I'm
Sasa acha nikupatie funguo,
to call the office if you need
na chochote kama utahitaji chochote, na kama kutakuwa kuna tatizo lolote utapiga simu ofisini.
by tomorrow. Trans
By the way ni kwamba tunakuombea kila la heri na tukupe pole kwa kifo cha bibi yako.
for your loss. Your grandmother was well loved by everyone, my wife and I.
Yaani bibi yako alikuwa anapendwa na kila mmoja, mimi, mke wangu na jamii yote yenye kumzunguka bibi yako ilikuwa inampenda sana. Tukupe pole kwa yote ambaye amekufika kwa kumpoteza bibi yako mpendwa.
Wakati ule akiwa katika kile eneo alikuwa yuko na binoculars. Baada ya kurudi katika kazi yake, huyu ni ule bwana mdogo ambaye alitumwa kazi ya kwenda kuwavuruga wale ambao walipewa majukumu ya kumfyeka ule baba, lakini atoe siri, lakini yeye alikwenda akasababisha kifo kabla ya yote yale.
Me.
Sasa kamanda anakuja. Huyu ndiye yule ambaye aliweza kuambia wale vijana watulie, wao wana majukumu ya kuweza kumfyeka ule mwana, na wakamuua.
More. I'm sure you're aware there are still operations that require certain
Na imani kabisa kwamba bado unajali kwamba operation unazopewa na kazi unazopewa, majukumu unayepewa, unayafanya vile yanayopaswa jinsi yafanyike, si ndio?
route. No.
Basi ni jambo zuri sana, ni jambo la kumsifu Mungu.
Services.
Kile ambacho umekifanya kimekuwa ni kizuri sana. Binti pindi aliweza kuingia ndani ya nyumba ya bibi yake, alianza kuangaza picha zilizokuwa katika keyboard na aligonga gonga kidogo. Picha ya kwanza ilikuwa na ujumbe ya kwamba usijute kwa matendo yote ambayo umeyafanya. Picha ya pili anasema commit act of selflessness, kwamba ajaribu angalau kidogo kutubu, yani matendo ambayo ni ya uchoyo, matendo ambayo yalikuwa sio mazuri, yani ni matendo ya ubinafsi. Na picha tatu ilikuwa ina upendo ndani yake, ni picha ambayo iliweza kupigwa na wapendanao wawili, na picha ilikuwa imejaa maua kweli kweli. Kwa hiyo kulikuwa kuna picha zenye ujumbe mzuri wa kupendeza.
I'm looking at your after-action report from that CEO of Golden Solar Technology.
Wameweza kupata ripoti na hii ripoti inabidi waifanyie kazi. Na sasa kijana wake anajaribu kumueleza ana majukumu ya kuweza kwenda kuchukua baadhi ya siri ambazo zipo mahali, na hiyo siri ni kiasi kikubwa sana, ni siri kubwa. Lakini kabla hajaanza kufanya chochote, walianza kuhisi katika maeneo yao kuna uvamizi. Waliweza kuweka ulinzi wa alam yeyote anayekuja karibu na nyumba yao wagundue, ili waweze kuweka tahadhari kubwa, kwa sababu wanafahamu kazi zao sizo. Ni kweli maeneo ya nyumbani kwao kuna mwanamke anakuja.
Report.
It's a woman.
Alisema ni mwanamke anakuja moja kwa moja huku kwetu, na huyu mwanamke amebeba kama chakula hivi.
She's walking straight for us.
Probably just a local.
Huenda atakuwa ni mtu wa kawaida, yani kwamba ni mkazi wa maeneo haya. Jaribu kuzungumza naye alafu tujue ni kitu gani anachokihitaji. Mama moja kwa moja akaelekea katika mlango. Jamaa akaufungua mlango kabla.
Hi.
Mambo?
Hello.
Mambo vipi?
McGrain. I just moved into Libby Jackson.
Anasema binti yeye ni mgeni hapa.
Emma.
Na mara nyingi mgeni katika nchi za Ulaya anapokuja anaenda kusalimia majirani. Kwa hiyo yeye amekuja kwa jirani ambaye ni nyumba karibu na maeneo ambako anaishi, ni kama godown fulani hivi, na akaona kabisa kwamba kuna watu wako ndani.
Please go.
Kwa hiyo kaleta chakula ambacho yeye amekipika kwa siku ya leo kumkaribisha nyumbani hata mgeni hata mwenyeji ambaye yupo katika maeneo haya.
I don't mean to be pushy, especially because we just met and
Lakini anakuja gundua kwamba huyu mwana ameumia vibaya. Sasa akamuuliza ni nini mpaka ameweza kuumia hivi? Lakini kumbuka kwamba jamaa alikuwa katika kazi imepelekea yeye kuumia kiasi hiki.
Boating accident.
Alisema ni ajali tu niliweza kuipata. Okay.
It looks worse than it is.
Can I help?
Naweza nikakusaidia?
Are you sure?
Jamaa alisema hapana, niko vizuri.
Brought my house.
Una hakika?
Go to the fire.
Mimi niko tayari kabisa kukupa msaada wote ule.
Just need.
Hapana, hapana, hapana.
Okay.
Okay.
Sure.
Basi hakuna tatizo.
Change your mind. I'm just way over 98.
Utakapobadilisha mawazo, mimi naishi katika ile nyumba pale. Unaweza ukaja nikakusaidia angalau kidogo nikakutibia. Sawa? Mdada anasema alikuwa anahitaji kumtibia walau kidogo kwa jinsi ambavyo huyu bwana alivyoumia.
What
Alikuwa anasema nini?
Like you said, local lady.
Anasema yeye ni jirani na amekuja kuleta hata chakula kidogo kwa sababu ya ujirani mwema.
I'll run it just in.
Anasema sio mbaya. Hamna shaka, hamna tatizo.
Tell me something. What if she had a gun?
Lakini vipi iwapo kama ule mwanamke amekuja na bunduki?
Had a sniper hiding behind a tree. What then?
Iwapo kama atakuwa labda amekuja na sniper alafu amejificha katika miti, ingekuwaje?
You would have died.
Na je, tunaweza tukamwamini huyu mwanamke kwa kile anachokiongea?
You don't bring a
Tunaweza tukapoteza maisha kizembe kwa kumwamini mwanamke kama huyo. Kwa hiyo cha umuhimu, unapaswa kuwa makini kwa mgeni yoyote ambaye anayekuja katika nyumba hii.
appointment. You
Usimwamini kutokana na kazi yetu jinsi tunaifanya. Anaweza akaja katika mazingira yote, anaweza akaja kama alivyokuja, lakini kumbe akawa sie.
bet your ass.
Kwa hiyo kuwa makini sana.
The location still good for you?
Affirmative.
Alisema sawa, hamna shida, nimekusikiliza kamanda wangu.
Await further instruction.
Anamwambia subiria ili niweze kukugea instruction ili upate kufahamu kazi unayopaswa kufanya ni ipi sasa. Mama wakati anaingia katika nyumba hii, nyumba ilikuwa bado ina uchafu uchafu, kwa hiyo alifanya kazi ya kuhakikisha kwamba kila kitu anakiweka sawa. Alikipanga kila ambacho kilikuwa kipo katika hali ambayo sio nzuri. Alitengeneza kila kitu ambacho ni safi.
Oh, it looks great. Thank you.
Oh jamani, kumependeza.
Pleasure. Is there anything else I can help you with?
Oh, you've already done so much. What was your name again, dear?
Hivi unaitwa nani vile dia?
Anything else I can do, let me know. Oh!
Oh, kumbe alikuwa ameweza kutengeneza nyumba tu ya jirani. Kwa hiyo huyu ni jirani mwingine.
I thought you...
Alimtengenezea bustani yake. Da, akataka kumpa ajira, yani kiasi cha fedha, lakini bibi ameikataa, anasema hapana, nimekusaidia tu kama bibi yangu.
Felt
Da, huyu binti anaonekana kwamba ni mtu mwema sana.
help me with.
Katika nyumba ambayo inamzunguka ilikuwa ni nyumba pia ya huyu bibi, na alikuja kumsaidia. Na baada ya kuona kwamba bustani yake haiko sawa, alimpa msaada. Huyu jamaa anapiga tizi la kufa mtu.
That died with honor.
Some soldiers get to be heroes
Anakumbuka maneno aliambiwa kwamba utakufa kwa heshima, hautokufa kizembe.
when they need one.
Na siku zote unapaswa upambane kwa sababu maisha yako ni yana thamani kubwa. Tunakutumia katika kazi hizi ni kwa sababu wewe ni kijana imara.
Uh-huh.
Mambo?
Suspected.
Anasema vile nilivyotarajia ndivyo ilivyokuwa.
Your bandage.
Binti amekuja kwa siku ya pili.
Brought you
Amemwona vile vile kama alivyo.
some other
Alitambua kwamba jamaa huyo hataweza kujitibia. Na ndio sababu hata amemletea kifurushi chenye dawa na alimuomba aje kumsaidia. Binti ni mwema kiasi cha kwamba hakutaka kusubiri. Na aliona wazi kabisa huyu jamaa mishe zake zitakuwa zinamfanya ashindwe hata kujitibu. Kwa mara ya pili amerudi tena, japokuwa aliambiwa inatosha mama, asante na unaweza ukaenda.
bird. I'd go out and will help my new neighbors.
Alitakiwa yeye asubirie kupigiwa simu ama huyu mwana mdogo kwenda kuomba msaada kwake, lakini amejileta tena katika ile nyumba ili amsaidie huyu bwana mdogo kutokana na kile ambacho amekiona anahitaji msaada.
Yeah. Is that odd? Coming from a stranger?
Alisema yeye ni kama mgeni hapa, kwa hiyo asijione kama yuko mpweke, na ndio maana hata anakuja kutia story na huyu bwana mdogo.
This
Nyumba ya jirani kule alikuwa ni bibi, kwa hiyo akaona kwamba kule mazungumzo sio marefu sana, lakini kwa kijana mwenzake kama huyu mazungumzo yatakuwa ni marefu na yenye kupendeza, na ndio sababu amekuja tena kwa huyu bwana mdogo kutia naye story, japokuwa bwana mdogo haonyeshi moyo wowote wa kuwa karibu na huyu mtoto wa kike.
three were mistakes and regrets. Then step number 2 is to start doing selfless tasks. And then you move on to the third step.
What's the third step?
You know, I don't know just yet, but I'm sure I'll figure it out.
Upande wa pili, bwana mdogo baada ya kumaliza mazungumzo na binti anaelekea katika kazi, na leo ana kazi ya kwenda kuchukua kitu muhimu sana kilichokuwa katika mikono ya mabwana. Hebu tuangalie majukumu yake kazi jinsi alivyokuwa magumu na jinsi kazi zake zilivyokuwa nzito. Leo anakumbana na watu wazito kama hawa. Kitu anachokihitaji ni hiki hapa. Anaonyeshwa. Unachokihitaji baba, hiki hapa. Kama wewe ni mwamba, njoo chukua. Njoo chukua. Bwana, umeona bouncer mwenyewe jinsi anavyotisha mwanaume? Hapo chacha. Mwanaume ajipange. Ajipange, la sivyo inakuwa ni shida. Bwana. Amefumua bichwa. Alafu kiulaini anaenda kubeba zile siri ambazo kamanda wake amemtuma. Yaani kila kazi anapewa na kila kazi ngumu yeye ajali huwa anaifanya tu. Wana kazi ngumu we, tayari kashatenda kazi. Haya, anarudi katika kazi, anarudi katika majukumu, na sasa anaenda kumpatia faili la X kamanda yake.
Call. Hey, you injured? You need me to call?
Cha kwanza nikupe hongera yako kwa kile ambacho umekifanya, jambo zuri sana. Acha nikupe shukrani kwa yote ambayo umeyatenda.
And she is clean, so odds are that she is not a threat, but I'd like you to go over and do a quick check. Low level's fine.
Baadhi ya mafaili ndio hayo kamanda sasa anayasoma, lakini bwana mdogo alikuwa yuko hoi kidogo, ana maumivu kila mahali. Kwa maana hakuna budi kwanza apumzike kutokana na kile ambacho kwa sasa yeye anacho, kwa sababu ana maumivu kila mahali mpaka kwenye ulimi.
That she in his sleep or give me time to analyze your findings here. Go on.
Sasa anatumwa kazi nyingine ya kwenda kumpeleleza huyu binti, wamjue kuja kwake katika mitaa hii. Je, si mpelelezi? Anaweza akawa ni mpelelezi, kwa hiyo lazima wawe naye makini.
Photos and video collected for the Peeping Toms down at the agency.
They've got the right mixture. Too bad for them.
Mixture?
These documents are copies of a researcher's findings. Some busybody doctor found a cure for malaria.
Isn't there already a cure?
Negative. Only treatments, no cures. Till now.
Haya. Sasa basi mambo yanaendelea kama kawaida.
Cure in this
Vitu vinaendelea kama ta, kama ta, kama ka, kama ka, kama ta, kama ka. Haya, sasa baada ya kurudi alimweleza kamanda yake kwamba yule mwanamke anaonekana kwamba ni mwanamke wa kawaida tu, hana tatizo lolote lile.
Female was going Sticky.
Basi na ndipo anampatia kazi moja. Anamwambia itabidi uende Afrika. Kuna mwanamke mmoja amepeleka tiba ya malaria na hiyo tiba hawataweza kuumwa watu wengi.
This way.
Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nataka nikueleze.
Billion.
Mimi nachotaka huyu mwanamke akauawe. Nataka ukamue haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu huyu mwanamke atatufanya sisi tushindwe kupata fedha kutokana na hii miradi ya malaria. Waafrika tunawapa majukumu mazito sana ya magonjwa kama haya, kwa sababu watatutegemea sisi kwenda kuwapatia walau msaada wa kupambana na hayo maradhi, ikiwa sisi ndio ambao tunaimarisha hayo maradhi bila ya wao wenyewe kufahamu.
My friend. Each one of these every
Kwa hiyo huyu mwanamke tayari kashapata tiba ya kutibu hayo maradhi, yani kwa maneno anawapatia kinga kiasi cha kwamba hakutokuwa na yoyote atakayeweza kuumwa malaria, na sisi tutashindwa kuvuna kile ambacho tunakitaka kwa Afrika. Kwa hiyo chukua sumu hiyo ili upate kuelekea moja kwa moja Afrika kwenye dunia ya tatu, ukatulie huyu mwanamke.
Really?
Hiyo ndio jukumu lako na hiyo ndio kazi yako ya sasa.
Space for conquest.
Nafikiri umeshaweza kunisikia vizuri.
Malaria to fight back, and we need to be on Mother Nature's side. I'll get you a transport.
Anasema sasa acha ni arrange usafiri wako mara moja. Kuna mtu atakusafirisha kwa ndege binafsi mpaka utakaporudi kesho kutwa. Ameshapewa sindano ya sumu na inabidi asafiri nayo. Na tayari iko uwanja wa ndege siku ya pili. Na pindi huyu bwana alivyomuona huyu bwana mdogo alitambua ni yule ambaye taarifa zake zilikuja kwamba atakapokuja apelekwe kwenye ndege binafsi ili mambo mengine yaendelee. Yuko na sindano bado binafsi hapa anayo mkononi, na sasa ana jukumu kubwa la kwenda kusababisha huko ambako anaenda. Anaenda kutoa nafsi ya mtu eti kwa sababu anatibu maradhi ya malaria. Si wazungu hao ni washenzi kwelikweli, sio mchezo. Huyu mama ndiye ambaye anamwandalia safari ya kwenda Afrika mara moja. Alifika akamuuliza kama atakuwa ni yeye.
X-ray 38.
Akasema ndio yeye na amefika kwa ajili ya usafiri. Basi na mama akamwambia tafadhali naomba unifuate. Cha kwanza ni lazima aongee kwa signal ambazo wameambizana. Kuna maneno ambayo wameambizana. Pindi anapofika bwana mdogo lazima yaongee ili ijulikane ni yeye. Baada ya kujulikana ni yeye, sasa safari hii ni kuelekea katika ndege ambayo imeandaliwa kwa ajili yake. Yeye ni professional, mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya jukumu lolote lile, mahali yoyote ile.
Kawa tayari ameshaingia Afrika. Baada ya kuingia Afrika, jukumu lake ni kumtafuta yule mwanamke, na ameshamuona yule mwanamke wapi alipo. Huyu mwanamke huyo hapa. Na huyu mwanamke sasa anaenda kutoa tiba katika mitaa ya mmoja kati ya mji mkubwa sana Afrika. Na sasa anawapatia chanjo watoto wadogo hawa. Kwa hiyo ni jukumu lake, na amefanya hizi kampeni kwa muda mrefu sasa, mpaka wazungu wameshtuka. Ni kwa nini huyu mama anawapa watu tiba na wao wanataka Waafrika waendelee kuumwa ili waendelee kuomba msaada, alafu wao wapate wanachokihitaji kutoka kwa Afrika. Sasa bwana kapewa kazi hii ya kumfyeka huyu mama, na sasa anamvizia kule anapotoka katika majukumu yake ili ammalize. Toba, toba, maskini ya Mungu, huyu mama anauawa bila ya hatia. Haya, wakati ule baada ya kurudi Afrika, kila anapoua mtu ile kofia yake huwa anaiweka alama. Kwa hiyo kila alama moja unaiona ilikuwa ni kifo cha mtu. Kwa hiyo kama akaandika alama tano, yani mistari mitano, basi kaa utambue ni watu watano. Lakini akiwa katika majukumu yake, akiwa nyumbani, mara anaanza kuhisi kama kuna mtu anakuja. Alifungua mlango taratibu, ni yule mdada aliyejenga naye mazoea.
Yeah, I had to go out of town.
Mdada aliuliza, jana nilikuja hapa mitaa nyumbani kwako sikukuona, na juzi nilikuja pia sikukuona. Alisema nimetoka kidogo nje ya mji.
Thank you.
Kama kaida yake anamletea msosi. Akamwambia asante, nashukuru.
Are you okay?
Umzima lakini?
Sure.
Hakika niko sawa.
And that three-step thing you were doing.
Oh, I forgot to tell you.
Nilikwambiaje?
The third step.
Kicho kidonda unatakiwa utibie vizuri.
Really?
Sasa unaondoka alafu hata dawa pia umesahau.
Tell you until you do the first two steps.
Anajaribu kumweka sawa jamaa yake kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali sana. Kwa jinsi anavyomkubali, hakutaka apate mashaka, hakutaka apate matatizo yote.
One is admitting your mistakes and regrets.
Na imani kabisa kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo kidogo unayafanya, lakini haya makosa hupaswi kuendelea kuyafanya. Umenielewa?
That might help if you get them out in the open.
Nataka walau kidogo. Nataka walau ujisikie vizuri.
Step number two.
Sawa eh?
Yes, rehashing stuff.
Nachotaka tuwe karibu kwa sababu unajua mimi bibi yangu amefariki dunia. Na nimeona ni heri nije kuishi katika nyumba ya bibi.
Admit this.
Siku zote nilikuwa niko katika nchi tofauti tofauti, niko Afrika, niko Asia.
Okay.
Nilikuwa naamua kula bata maisha yangu yote. Sasa nimeona ni heri nipumzike. Nimekuja nyumbani kwa bibi nianze kuishi.
Fashion.
Na katika maisha yangu nimejaribu kutafuta ule upendo wa dhati. Nimeumisi kusema kweli.
And to find love, a career, life in the big city.
Nimeshindwa kuyapata hayo maisha nilikuwa nayahitaji, na nimeishi maisha katika miji mikubwa, hakika ni vurugu tu.
Barely enough.
Nimeona ni heri sasa muda unaenda nipumzike, niwe nje ya mji. Yaani acha nikueleze ukweli, nimekuona wewe ni kijana mtulivu. Na kile ambacho nilikuwa nakitafuta labda ni wewe.
Nah. No, not the real thing. I thought I did, more than once, but no.
You know, my problem was I chose the wrong kind of guy.
Mara nyingi nilikuwa nachagua wanaume, na kitu ambacho nimekuja gundua kwamba wanaume hawa wakawa si waaminifu, wakawa si wazuri.
I type feeling. That is just an excuse for selfishness and self-righteousness.
Cha kwanza walikuwa ni selfishness, walikuwa ni watu wa binafsi sana.
Me alone. So
Yaani walikuwa ni watu ambao wenye kujipendelea wenyewe.
find the real
Kwa hiyo sikuona kama ni kweli hapo kuna upenzi wa dhati.
is I never gave the two people who truly cared about me.
Kusema kweli sikupenda sana kuishi na watu ambao kweli walikuwa na mapenzi ya dhati juu yangu.
I looked
Nilihisi kama vile walikuwa ni watu ambao labda walikuwa ni wabaya, lakini kumbe nilikuwa sijui.
they just of it.
Kumbe ndio walikuwa ni watu wazuri na watu wema kwangu.
You know, by the time my grandfather was my age, he had served his country in a war, started his
Hakika nimeweza kutembea mengi na nimejifunza mengi hata kupitia kwa bibi yangu, kwa sababu siku zote alikuwa anahubiri upendo sana.
do is be fired from my jobs if I didn't quit already.
Sasa baada ya kuacha kazi zangu na baada ya kuacha kula bata, nimeona ni heri nije kuishi katika sehemu tulivu kama hii, na na imani itanifanya nitulize mpaka na akili zangu na nitaweza kuishi kwa furaha walau kidogo.
Dumped to walk. They were. Well, those are my
Anasema vizuri, nimekuja leo kukutembelea japokuwa ni weekend. Inakuwaje kama tukitoka walau kidogo? Tutoke.
One, but it's
Sasa anataka kutoka wapi? Jamaa anauliza. Mara nyingi yeye alikuwa hapendi kutoka, hapendi kufurahi, hapendi kwenda kutembea. Sasa anamuuliza, ni wapi huko ambako unataka kunipeleka bibia?
One that's been bothering me for some time now.
Alisema wala na mimi mwenyewe unajua kuna baadhi ya vitu vinanisumbua wakati mwingine.
What the child I once was,
Tokea ningali mdogo nilikuwa ni mtoto ambaye nilikuwa ni mpweke sana.
be proud of who I've become.
Lakini pia nikawa najifurahisha tu kwamba hivi nilivyo nafikiri kwamba ndio maisha sahihi. Lakini nilitengwa na hata na babangu na mamangu. Wazazi wangu walikuwa ni walevi sana.
Be tall,
Alafu ni watu ambao walikuwa wanaonekana walikuwa hawajali mtoto wao.
he's on the side of
Yaani kwa jinsi walivyokuwa wananitunza ilikuwa ni tofauti na wazazi wengine wanavyowatunza watoto wao.
but without the powers. As we all know, once we grow, we start to compromise. I've compromised so much. And just recently, so much more. If the 5-year-old I once was could see me now,
Lakini wakati huu unavyoniona sasa,
me.
yani mpaka najishangaa ni kwa nini imekuwa hivi.
But I understand.
Naelewa.
I said things
Naelewa, unajua sometime kama unakosa matunzo ya baba na mama, unaweza kuhisi kwamba ni mtoto aliyezaliwa ukiwa una nuksi.
want to grow like in fairy tales. Of course.
Naelewa jinsi unavyojisikia.
Charming.
Na mimi naelewa kwamba ni hali ambayo sio nzuri sana mtu anakutana nayo wakati familia inakaa mbali na mtoto. Kwa hiyo najua mateso unayapata. Lakini si mbaya. Mimi pia nilikuwa katika matunzo kama hayo. Lakini mimi niliyataka mwenyewe kwa sababu nilikuwa sihitaji kuwa karibu na familia yangu. Kwa hiyo alimuomba watoke, wafurahi, waende nje kidogo ya sehemu ambako wanaishi, walau wale bata.
All right, do you see that lady down there?
Umemwona yule mwanamke pale chini?
Her son is sick and needs an operation. He might die.
Alisema mtoto wake ni mgonjwa na anatakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji na hana fedha.
He's doing, you know, and a year.
Namuonea huruma sana. Nilishawahi kujaribu kwenda kumuomba nimsaidie, lakini ni mwanamke ambaye alikuwa anaonyesha hataki msaada wa mtu yote yule.
He just
What's your plan?
Kwa hiyo mpango wako ni upi?
inherited some money.
I want to give it to her.
Nataka nende nikamgee fedha.
Don't you need that money?
No, have you
Sasa unataka kumgea fedha hivi hivi?
figured out what the third step is, remember?
Nimeona tu ni heri hata nimsaidie kwa sababu mimi niko kwa ajili ya kutaka kuwasaidia watu sasa.
What it is?
I'll find out soon enough because you're going to help me.
Hebu tujaribu kuangalia kwanza nawezaje kwenda kumsaidia.
She the cash, but I think I found a way in order to trick her into giving her the money without hurting her pride.
Nataka nimpe msaada. Na imani ninaweza nikamsaidia ili imsaidie yeye na mtoto wake hii fedha ili hata kidogo mtoto wake atibiwe kwa hali aliyokuwa nayo.
Car at the We have to just
Walifanya mpango wa kwenda katika nyumba hiyo ili hata wazungumze na ule mama. Wanamfuata ule mama ili wampe msaada. Binti ameamua kujitokeza kwenda kumsaidia ule mama.
Oh?
Sasa hizi
Just had to stop and admire these ceramics.
sasa nimeweza kuona hii picha, nimependa sana. Nimependa pia kuona hichi kinyago hapa.
Oh, thank you.
Mama unauza? Kwani umependezwa nacho?
You're the art.
Yes. Nimeona sanaa ya hali ya nguvu sana.
Yeah, I made them.
Unajua anajifanya tu kama ameipenda sanaa ya huyu mwanamke, lakini si kwamba alikuwa ameipenda hiyo sanaa, la hasha. Alichokuwa anakihitaji ni kutoa kiasi cha fedha alichokuwa nacho ili walau kumpatia huyu mama kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake.
Oh, has ever asked me that before.
I could pay you.
Alisema nataka nikulipe.
No, just take it.
Alisema hapana, chukua tu.
Call me proud, but I can't accept a gift from a stranger.
Hawezi kuchukua zawadi yote kwa mtu. Yeye anachotaka ni anunue.
Okay, why not? Just pay me whatever you think it's worth.
Basi wewe lipa tu kama unaona kama ina thamani kiasi gani, lipa. Sasa akatoa kiasi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, yani ni fedha nyingi kweli kweli.
Are you
Sasa acha kunitania. Chukua.
No.
No, siwezi kuchukua fedha nyingi kiasi hicho.
You were just...
Basi ungenilipa hata $6 basi. Yaani ni fedha ndogo sana 12,000, lakini kagawa milioni zaidi ya 20. Anamshika mkono anamwambia sikiliza, nimenunua kwa sababu naona thamani yake hichi kitu.
Fair.
Kwa hiyo wala usisite.
You.
Chukua hichi kiasi kitakusaidia wewe na mtoto wako. Hapana, hapana, chukua fedha yako.
But I'm not famous or anything.
Well, it's a good thing that fame and talent.
Anasema ni vyema uchukue tu, mimi sina tatizo lolote mama.
I mean,
Msaidie mtoto wako, na imani kabisa itakusaidia wewe na mtoto wako.
Sure.
Una hakika lakini?
do you see my husband over there?
Unamwona huyu jamaa
He's a rock star.
ni mtu mzuri sana.
Famous.
Na niko naye, ni mtu maarufu, mtu tajiri.
Rich. Between God love him.
Ni mtu ambaye pia ana fedha nyingi, na hizi fedha pia ameweza kuchangia hapa.
Wait.
Kwa hiyo fedha hii itakusaidia mama kumtunza mtoto wako na kuishi naye vizuri.
I can't. Wait. Twice that every.
Sasa itamsaidia pia katika matibabu. Na imani mama unahangaika kupata matibabu ya mtoto wako. Na imani hiyo fedha itakusaidia.
Thank you.
Basi alichukua kile ambacho alikuwa anakitamani na hatimaye akamwachia zile fedha. Sasa mama ishapata fedha itakaweza kumsaidia kumpeleka mtoto wake hospitalini. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ameshapata fedha ya kuweza kumsaidia yeye ili kwenda kumpeleka mtoto wake atibiwe. Huyu jamaa alishakatazwa muda mrefu asitembee na huyu mwanamke, lakini anaendelea kutembea naye na sasa inavyoonekana ameanza kumpenda. Wana jinsi wanavyocheza, wanacheza, wanafurahi wakiwa pamoja, yani ni furaha tupu. Anajisahau kwamba yeye ni askari, yeye ni mwanajeshi, kiasi cha kwamba maisha yake yeye ni kupigana na si mapenzi.
Feeling inside us right now? That is the third step. And that's why I couldn't explain it.
Anafurahika sana baada ya yule mama kuchukua kile kiasi cha fedha, na ana imani kile kiasi cha fedha yule mama kitamsaidia kwenye kumtunza mtoto wake.
You can't.
Ana imani kitamsaidia kile kiasi cha fedha kwenda katika matibabu yule mama ya mtoto wake. Asubuhi binti anavyoamka na anavyotoka nje, anavyotaka kujiandaa kufanya shughuli zinazotakiwa kila siku ya asubuhi, alishangaa kuona maua yananing'inia. Kawaida maua hayakagi kwenye mti kama huu, lazima atakuwa amewekwa na mtu. Alifurahi, alitambua huenda aliweka ni yule bwana mdogo ambaye yuko naye wakati wote, na huenda ametokea kumpenda. Wow. Aliposogea mbele alipata kuona lingine limedondoka kwenye barabara. Alilifuata. Alivyochukua na hili, alivyoangaza huku na kule, hakuamini kuweza kuona ua lingine limeweza kuwekwa mbele. Kwa hiyo pindi anavyoendelea kuyafuata hayo maua, anajikuta anazidi kupiga hatua, na nadhani alikuwa anaelekezwa wapi aende. Basi aliendelea kuyafuata hayo maua. Maua yalimuelekeza kuja mpaka katika maeneo haya ya mto. Anavonusa harufu nzuri kutoka katika maua hayo, anavoangalia na kuangaza huku na kule, anapata kuona lingine limehifadhiwa mahali. Basi inabidi alifuate. Wakati analifuata na nusa na hilo, anaendelea kuangalia mbele, anakutana lingine pia. Basi akajikuta safari inaendelea kuwa ndefu. Akajikuta yupo kwenye mandhari nzuri kweli kweli, mandhari yenye kufurahisha, wanaita waterfalls. Da. Na mshikaji yuko chini pale anamsubiria. Jamaa alimwekea maua asubuhi na mapema, akiwa anatambua wazi kabisa kwamba binti atagundua kile ambacho alikuwa amemtengenezea na atakuja. Ua lingine liko pale chini, sehemu alikosimama huyu bwana. Sehemu hii ni nzuri kweli kweli, hata kuja kuoga inapendeza.
Hakika wakashikana mikono na hii inaonekana sasa wameanza kupendana. Sasa je, kazi za huyu bwana mdogo itakuwaje? Na katika kazi zake hazihitajiki ziingiliwe na mapenzi. Na mastaka alishamwambia kaa mbali na yule mwanamke na usije ukajihusisha na swala lote la mapenzi katika majukumu yako ya kazi. Hey, sasa sijui itakuwaje.
You forget I was coming with orders?
Anamwambia hivi, umesahau kwamba kuna amri inapaswa uifuate? Umesahau kwamba wewe ni mfanyakazi na unatakiwa kujali muda na unapaswa usiwe karibu na mwanamke.
Time of this one's It's on the shelf.
Sasa inaonyesha ameanza kubadilika huyu bwana mdogo.
I said we don't decide things, we just follow orders, right?
Alisema kitu kikubwa ambacho unatakiwa ufanye ni kufuata amri.
I'll be honest with you, this one surprised even me a little bit.
Najua wazi kabisa kwamba itakushangaza hayo ambayo unaweza kuiona hapo.
Killed plenty of fathers. It's sad, but nothing new.
Yeah. I know, but this time you need to take out the son.
The boy.
Lakini huyu ni mtoto.
Because taking out the boy will send a very powerful message to his very powerful daddy.
Sasa iwapo kama wakienda wakimpoteza mtoto itasaidia baba kufanya kinachotakiwa. Kwa hiyo sasa anaambiwa akaue mtoto mdogo.
This business the national interest.
Sasa hili swala la kwenda kuua mtoto yeye ndo alitaki.
They can get.
Na isitoshe anaenda kuua watu wasiokuwa na hatia yoyote. Sasa leo anapewa majukumu ya kazi ya kwenda kuua mtoto asiyekuwa na hatia yoyote.
He'll round with no further action needed.
And the boy?
Sasa kwa nini huyu bwana mdogo?
Damage.
Damage.
Aliambiwa bwana mdogo, iwapo kama tukimuua ataweza kumshinikiza baba, kwa sababu kinachofuata ni kumuua mtoto wake mwingine wa kike. Kwa hiyo ataogopa na atafanya kile ambacho sisi tunataka juu yake.
Yes, I know. You've been spending a whole...
Sawa, nafahamu ni mtu ambaye unashindwa kufanya kazi yako sasa kwa sababu ya yule mwanamke, lakini pindi utakapomaliza majukumu haya unapaswa kwenda kumfyeka yule mwanamke ambaye uko naye.
What have you gone mad? You're a soldier.
Wamechanganyikiwa. Wewe ni askari ujue.
And I won't play the criminal anymore, no matter how you...
Sawa, lakini sitaki kuwa mhalifu tena.
Sorry you think of it that way.
Naona umefikiri vitu vingine tofauti. Na pole kwa kile ambacho umekifikiri kwa njia hiyo.
A non-combat post, I can...
Sasa na mara nyingi hapendi kuyasema haya na hataki kuyarudia haya, ila anachosema kitu kimoja.
Depend. So
Kama atashindwa kufanya majukumu yake ya kazi, kinachofuata yeye atauawa.
felt great.
Hataki kuua tena. Anaambiwa iwapo kama unakataa kuua, kinachofuata wewe utauawa. Da, alikasirika. Hehe. Alikasirika akampa kamanda yake. Kamanda anaanza kupiga risasi ovyo kule chini. Oh. Kaamua kumbadilika kamanda yake, hataki tena majukumu hayo ya kazi. Hataki kusikia tena mauaji. Alazimishwi tena katika majukumu kama hayo. Sasa kinachofuata ni kumtoa shingo. Amemtoa shingo kamanda yake. Unajua amechukizwa sana na haya mauaji ya kila siku, sababu siku zote analazimishwa. Sasa kilichobaki anahitaji kwenda kulipiza kisasi kwa wale ambao mara nyingi walikuwa wanamtumia, kwa sababu hii timu haiko moja. Kuna wale wengine ambao wako kule, anaamua kuwafuata nao. Cha kwanza kabla hajaondoka kwenda kupambana nao madui, alimtazama kwanza mtoto wa kike katika nyumba anakoishi. Alafu akitoka hapo ni anaelekea moja kwa moja katika majukumu yake ya kazi. Anataka kwenda kwanza kufyeka wote ili aweze kuishi kwa usalama. Anajua wako wengi hawa na watamfuata, na kama watashtuka kiongozi wao amekufa, hawataweza kumwacha salama. Sasa anawafuata na hao wengine waliosalia. Hebu tuone kazi hii hapa. Ebana, ni kutoka ndani idara ya Architect Production, wanaita The Dragon Unleashed. Kumbuka ni DJ Mack Machine. Napatikana kwa namba zile za simu 0656 035353. Kitu hewani hapa, The Dragon Unleashed.
Na kazi ndio hii sasa imeanza. Kazi imeanza. Yeba. Hey, hey, hey. Hatari. Vitu hivyo. Ameshawavamia wale ambao ni timu moja na hakuna kuacha mtu hapa leo. Ni kufyekana nao tu mwanzo mwisho. Yuhu! Bwana, kazi inaendelea. Wanaendelea kutafutana katika huu mjengo. Amewajia huku huku akiwa na imani watamfuata baadaye, wakati anataka kuanzisha maisha yake mapya. Alijua hawa lazima wamfuate. Sasa kama wanataka kumfuata ni ile amalizane nao kabisa. Endelea kuangalia mambo hayo hapo kutoka idara ya Acheche Production, kama cows, kama daus, kama kawaida.
Mambo yalikuwa ni mazito na kazi inaendelea. Dogo hataki kuacha mtu. Dogo leo anakisha kwamba anateketeza wote. Anajua iwapo kama atawaacha watamfuata, na wakimfuata itakuwa ni hatari. Nasema niache. Hao jamaa walikuwa wanakamata watu wengi, na leo kuna mwanamke mwingine walikuwa wamemnasa, wanataka kumfanya mbaya. Huenda alikuwa ni mtoto wa yule baba wa kipindi kile. Sasa anamlia timing na yule ili akammalize.
She's here, I have her! As promised!
Wameshamnasa bibie, na bibie alikuwa yuko na watoto maskini. Mtoto wake mmoja tayari wameshamnyaka, alikuwa ni wa kike, na hii ni basikeli yake. Wanamwambia atulie. Utulie kwanza bibie, alafu ujue tunataka tukufanye nini. Mume wako yuko wapi? Mimi sijui.
I killed your husband.
Hivi unafahamu kwamba mume wako amekufa?
He defied me.
Na tumemuaje mume wako?
I told him if he defied me.
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu alikuwa navyo lakini akashindwa kusema.
But
Sasa asikufike yale ambayo mume wako yamemfika. Ninachotaka utuambie, kuna baadhi ya siri zetu alizihifadhi katika nyumba yake. Tuambie hizo siri ziko wapi?
Please let me go.
Mimi sijui jamani, mniache niende.
Don't be by his demeanor. He doesn't know how to appreciate a beautiful woman like you.
Unajua mwanamke mzuri kama wewe ipendezi ufe. Na huyo jamaa kazi yake kubwa ni kumfanyia mtu upasuaji. Sitaki aanze kukata mwili wako ovyo.
He was assigned too many horrible jobs. Got his mind twisted. He lost himself somewhere along the way. Mind's twisted. What used to be fun is now horrible. And what was horrible is now fun. But we need him. And he asked for so little.
Cheki wanavyomfanya sasa.
So we have to appease him.
Hapo sasa jamaa anakuja.
It's any consolation. At least he will be enjoying himself.
Jamaa anakuja kwa ajili ya kuwafyeka wote hawa. Mama ameshindwa kusema kile anachoambiwa sababu hajui chochote. Sasa ni zamu yake kuuawa sababu ameshindwa kujua wapi kitu anachokihitaji alikuhifadhi mume wake. Jamaa alikuwa anampeleka kwenye chumba cha upasuaji. Pale pale mtaalamu katokea. Sasa anajaribu kuzuia haya mauaji.
Amekuwa sasa ni mpinzani wa Yetem. Anataka kubadilika awe mtu mwingine kabisa. Hebu tushuhudie vitu hivi hapa. Ni kutoka idarani Acheche Production. Kama kawa, eh? Endelea kushuhudia vitu kwanza. Yes. Mdada anatafutwa wakati ule mshikaji anaendelea kupambana na washenzi. Mdada anatafutwa, maskini ya Mungu kanaswa. Bado yuko anapambana na huyu mmoja huko, lakini binti tayari kashanaswa na mtu mmoja mbaya. Patamu hapo. Hatari kabisa. E bwana we! Toba! Ai! Anamaliza kazi kama hivi. Anamaliza kabisa. Anamwachaje akiwa mzima? Sasa kabaki yule mpasuaji. Jamaa anampeleka tena kule kwenye kile chumba cha upasuaji ili sasa afanye kazi yake. Oho. Anataka kumzalilisha maskini Mungu. Kabla hajampiga nunjo, ai kapigwa yeye nunjo. Ai, bum, bum, bum. Hatari. Katandikwa. Sasa dada anaamua hata achukue chochote kile. Kampa. Hey. Kampa ya kichwa. Mpa na nyundo hiyo. Kamaliza kazi. Kafumua kichwa kabisa. Bwana dada alipokea mkono mmoja wa maana sana. Ulimzimisha na hatimaye anatoka na nje akiwa ameshazinduka. Huyu jamaa akiwa hoi.
Mister?
Mister?
Are you okay, mister?
Umzima mister? Ni kama anajiona yeye. Siku zote alikuwa ni mtoto mkiwa baada ya kuachwa na wazazi wake. Na hivyo ndivyo alivyokuwa tokea ngali mdogo. Umeona?
Child I once was.
Alisema mwanzo alikuwa anakusudia kuwa mtu mmoja mzuri sana, lakini mwisho wa siku watu waliomchukua, watu waliomlea walimfanya kuwa hivi alivyo. Sasa hakuna budi akamilishe kile alichokuwa anakihitaji. Umeona? Sasa atakuja kuwa mtu mzuri, ataishi na ule mdada vyema. Bwana, kitu anaita The Dragon Unleashed kinaishia hapa. Alimaliza kile ambacho anakiona kinaweza kuja kumbuguzi baadaye, na mambo sasa yamekaa sawa kabisa. Anaitwa Chis Bloom, bila kumsahau John Schneider, na huyu anaitwa Emily Sweet. Ni mtoto mmoja mzuri sana. Na wengine kibao kama wakina Master Johnny Ozuna wameshiriki katika hii filamu yetu bomba kabisa, wanaita The Dragon Unleashed. Ulikuwa nami kipindi chote, niite DJ Mack Ejima Shine toka ndani ya idara ya Artist Production na kuaga kwa sasa. Ciao.